Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Manispaa Ilemela limepitisha mpango na bajeti yenye jumla ya shilingi bilioni 77.19 ambayo itatekelezwa katika mwaka wa fedha 2022/2023. Akiwasilisha bajeti hiyo, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa Ilemela Mhandisi Modest Apolinari amesema kuwa kati ya fedha hizo shilingi bilioni 19.1 ni fedha za ruzuku ya miradi ya maendeleo, bilioni 42.8 ni fedha kwa ajili ya malipo ya mishahara, bilioni 1.7 ni ruzuku ya matumizi ya kawaida kutoka serikali kuu. Aidha, Mhandisi Modest Apolinari amesema kuwa Manispaa Ilemela imejipanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 13.5 katika vyanzo vya mapato ya ndani kutoka shilingi bilioni 10.1 ya mwaka huu wa fedha 2021/22 sawa na ongezeko la asilimia 32.9. Kati ya fedha hizo kutoka vyanzo vya mapato ya ndani, shilingi bilioni 7.5 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, bilioni 5.0 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 1.0 ni mapato fungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namba A, mapato. Makisio ya mapato ambayo tunatarajia kwenda kukusanya kwa kipindi hicho cha mwaka ni bilioni 13.5 kutoka bilioni 10.172 kwa kipindi cha mwaka huu tunaotekeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ongezeko la asilimia 32.9 kwenye matarajio ya makusanyo yetu kwa kipindi cha mwaka wa fedha unaokuja.
Wakichangia bajeti hiyo, waheshimiwa madiwani wamempongeza mkurugenzi na timu ya wataalam kwa kusimamia maandalizi ya bajeti ambayo inaenda kugusa kila sekta, huku wakisisitiza kuisimamia kikamilifu ili iwe bajeti itakayotekelezeka na kukidhi matakwa ya wananchi wa Ilemela.
Kwa kipindi ambacho nimeingia mimi, nimeona ni bajeti ya mfano ya wakati huu, na ni nafasi ya pekee kwa wananchi wa Kawekamo. Wanawashukuru sana wale wataalamu walioandaa hii bajeti. Mungu awabariki sana, kwa sababu mmegusa kila mahali na kile mlichokifanya katika mustakabali wa watu wa Ilemela, Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakayewalipa nyinyi mliokaa humu ndani na mlioitengeneza. Sisi hatuna budi kuweza kusema hapana. Kwa upande wangu mimi ninakubali na kusema ndio, nimeikubali 100%. Kikubwa ni usimamizi na utekelezaji ili tuweze kufikia malengo ya 22 kwenda 23.
Nipeleke shukrani zangu za dhati kwa management, mkurugenzi na kila mmoja ambaye aliguswa, alishiriki kamilifu katika kuandaa bajeti hii. Lakini bajeti hii mimi kwanza kabisa niungane na wenzangu kwamba imenipa faraja sana kwa ajili ya halmashauri yetu ya Ilemela. Ni bajeti ya mfano kama alivyosema. Jambo la msingi ni kwamba tujaribu kusimamia vizuri utekelezaji na tujaribu kufuatilia na tuendelee kuboresha maeneo yale yote ambayo yalikuwa na mapungufu. Lakini zaidi ya yote niombe tu waheshimiwa wajumbe wenzangu tuwapigie makofi hawa wote ambao wamechukua jukumu la kuandaa hii bajeti. Na tuzidi kushikamana, tuisimamie wote kwa pamoja, maanake kila mmoja anapaswa kusimamia bajeti hii kuona kwamba halmashauri yetu imepata maendeleo ya kweli na thabiti. Naiunga mkono bajeti hii 100%.
Tulikuwa tunakusanya kiasi gani na sasa tumeweza kukusanya kiasi gani? Niwaombe sana, swala sio kupitisha budget, swala ni usimamizi wa budget. Niwaombe sana wataalamu, mwende mkaisimamie hii budget ili tuweze kufikia malengo, na naamini kama mtaisimamia vizuri, makusanyo tulionayo sasa hivi, baada ya kufika mwakani tutakuwa na makusanyo makubwa zaidi ya haya, kama mtaisimamia vizuri. Naomba iwe ni budget yenye kutekelezeka. Baada ya hapo, naunga mkono 100%. Mungu.
Naye Mkuu wa Wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Hassan Masala pamoja na kupongeza bajeti hii amewahimiza madiwani kuisimamia utekelezaji wa bajeti na sio kuachia wataalam tu, kwani fedha ipo kwenye kata, na kuwataka kuona kuwa ni jukumu la wote.
Lakini kama walivyotangulia kusema waheshimiwa madiwani, kupanga mipango ni jambo moja, kutekeleza ni jambo la pili ambalo ni jambo la msingi sana. Waheshimiwa madiwani, hili tusiwaachie wataalamu wetu tu.
Rafiki yangu Maganiko umesema hapa, hili ni la kwetu sote. Bajeti ni pesa na pesa iko kwetu huko, haiko hapa halmashauri, haiko hapa manispaa, pesa iko huko kwenye kata zetu, na ili tuikusanye hii fedha tufikie malengo yetu, kila mmoja anapaswa kushiriki na aone kwamba ni jukumu lake kuhakikisha manispaa inakusanya na inapata uwezo wa kusimamia bajeti hii katika kuratibu na kupanga maendeleo ya mitaa yetu, kata zetu na maeneo ambayo tunatoka.
Akihitimisha kikao hiki cha bajeti, Mstahiki Meya wa Manispaa ya Ilemela Mheshimiwa Renatus Mulunga amepongeza na kuhimiza ushirikiano baina ya madiwani na wataalamu. Pamoja na hayo, amewataka waheshimiwa madiwani kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya swala zima la uchangiaji wa maendeleo, hususan swala la uchangiaji elimu ili watoto wasome katika mazingira mazuri.
Mimi naomba manispaa yetu ya Ilemela iko tayari na inafanya kazi hiyo katika madawati, lakini mkurugenzi, hata kama tutakusanya bajeti yote hii tuliyopitisha leo ya bilioni 77, lakini own source yetu ni bilioni 13, naamini hatuwezi kumaliza swala la madawati katika shule za msingi. Kama ndivyo hivyo, waheshimiwa madiwani, endeleeni kutoa elimu kwa wazazi. Sitapaua madarasa yote, endeleeni kutoa elimu kwa wazazi wa watoto au walezi waweze kutusaidia zaidi katika swala la kuweka dawati ili mtoto akae katika mazingira mazuri.